Inaletwa kwenu na UTT AMIS, mshirika hakika katika uwekezaji.
Mimi naitwa Rahim Mwanga, ni afisa masoko na uhusiano mwandamizi kutoka UTT AMIS. UTT AMIS tunatarajia kufanya mikutano ya mwaka ya wawekezaji kuanzia tarehe 15, 16 na 17 ya mwezi Novemba. Lengo kubwa la kufanya mikutano hii ni kutoa mrejesho kwa wawekezaji kuhusiana na ufanisi wa mifuko yetu ya uwekezaji wa pamoja kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Na hii tunaifanya kwa mujibu wa kanuni za mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambazo zinasimamiwa na Mamlaka ya Masoko na Mitaji na Dhamana hapa Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji wetu ambao wamewekeza kwenye mifuko hii ya uwekezaji wa pamoja, ambapo ratiba inaonyesha kwamba tarehe 15 asubuhi siku ya Ijumaa tutakuwa na mkutano wa mfuko wa Umoja na baadaye kufuatiwa na mkutano wa mfuko wa Wekeza Maisha hapo mchana kuanzia saa 8, na tarehe 16 tutakuwa tuna mfuko wa Ukwasi asubuhi kwa maana ya saa 2, na mfuko wa Kujikimu itakuwa ni kuanzia saa 8 mchana siku ya tarehe 16. Alafu tarehe 17 tutakuwa na mfuko wa hati fungani au bond fund kwa muda wa asubuhi kuanzia saa 2 asubuhi, na kwa muda wa mchana tutakuwa tunamalizia mikutano hii kwa mfuko wa watoto ambao utafanyika saa 8 mchana. Mikutano hii itafanyika kwa njia mbili kubwa. Kwanza, kwa kuhudhuria moja kwa moja katika eneo la mkutano, ambapo mikutano hii itafanyika katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam. Lakini pia kitakuwa kwa njia ya mtandao kwa wale ambao watashindwa kuhudhuria moja kwa moja, na taarifa rasmi za jinsi ya kujiunga na kujisajili zitatumwa kwa wawekezaji kupitia ujumbe mfupi kwenye simu zao ili waweze kujiunga moja kwa moja popote walipo na waweze kupata taarifa na kuhudhuria mkutano huu. Sisi UTT AMIS tunafanya hivi kama nilivyosema, kukidhi mahitaji ya masharti ya kanuni ya mifuko ya uwekezaji wa pamoja, lakini pia kuwa wazi zaidi kwa wawekezaji wetu, kuonyesha ufanisi, lakini pia kupokea maoni na ushauri kutoka kwao kulingana na uendeshaji wa mifuko yetu ya uwekezaji wa pamoja. Sisi tunasema UTT AMIS ni mshirika hakika katika uwekezaji. Karibuni sana.